Katika maisha bwana, kuna vitu vingi sana na dunia ina maajabu. Najua hakuna mtu asiyejua mdizi. Kokote huu mti unapatikana. Mdizi ni mti ambao una mambo mengi sana ya miujiza. Mdizi ni mti ambao umejaa miujiza mingi sana katika mti huu. Usioyajua kuhusiana na mdizi, ukielezewa utaacha mdomo wazi. Wallahi nakwambia, huu mdizi unadhalilisha wanga, huu mdizi unafunga mji, huu mdizi unamrudisha mtu aliyekuwa mbali, huu mdizi unamrudisha mtu aliyekuacha, huu mdizi unamfunga mtu. Na leo nataka nielezee somo hilo la kumfunga mtu wako ili aweze kutulia na wewe, avurugwe na wewe. Unaliona ile dude lilivyoinama? Yaani huyo bwana huyo, huyo binti huyo, utakachomwambia kitakuwa ndio. Ndio. Bwana tufanye jambo fulani sawa. Na kwa nini natoa hili? Natoa haya. Kuna watu leo hawasikilizani katika nyumba. Mwanamke amsikilizi mume na mume amsikilizi mke wake. Sasa mlioana ili iweje? Kuwa na mke wako mmoja tu huyo. Msikilize mkeo, msikilize shida zake za msingi. Mke msikilize mumeo shida zake za msingi anazozihitaji. Wewe ukiambiwa uelewi usikii. Sasa jamani, mimi nakupeni hii ngoma mashine hii. Potelea mbali. Mkinifikiria vibaya, mkaninukuu vibaya, mtajua nyinyi wenyewe. Pambaneni na hili jambo. Babangu pambana nalo hili jambo, dadangu pambana nalo kabisa. Ili dude bwana linaitwa toto la mdizi. Hakuna selo lifahamu hili toto la mdizi. Sasa nataka uje katika hili toto la mdizi hili lililoinama, lakini hakikisha unapokuja kulichukua hili jambo au unakuja kulichukua hili dude, tayari ndizi zishakwisha. Maana yake ndizi zikishakwisha, yani zishajitokeza ndizi zote, ilo dude linakuwa liko mwishoni kabisa. Hilo ndo ninalolihitaji. Lakini kama bado linaendelea kutoa chakula, halitofaa. Linaofaa ni lile ambalo limeshakwisha habari ya kutoa chakula, sasa limebaki tu linaning'inia. Ndio ninalolitaka mimi, kwa lengo la kumchanganya mume wako, kumfunga asitoke nje ya ndoa yako, kumfunga mkeo asitoke nje ya ndoa yako, kumfanya mtu anachanganikiwa na vurugwa na wewe. Ni hili pia ni miongoni mwa elimu hizi. Miti ina maajabu makubwa sana. Huu mdizi una maajabu makubwa sana na mambo mengi sana, kama nilivyokuambia. Unafungua huu, unafunga huu na mambo mengine, unadhalilisha wanga huu, unamtoa mtu msekule. Yani mtu kachukuliwa msekule bwana, nasema kafa, kumbe hajakufa, kachukuliwa msekule. Huu mti unatumika kuweza kumtoa huyo mtu katika hilo jambo. Sitofahamu, unaweza ukamtoa katika sitofahamu hiyo na ukamrudisha kabisa kabisa. Elimu tu ndugu yangu, cha msingi fanya hivi kama nilivyokuelekeza. Njoo katika mti huu, chukua hilo toto la mdizi. Ukishalichukua hilo kwa nia, we bwana, wewe umeinama na mimi nakuchuma wewe kwa lengo la kwenda kumtuliza fulani, kwa lengo la kwenda kumuinamisha fulani, kama wewe jinsi ulivyoinama. Njoo chukua dude hili katika siku ya Jumamosi. Njoo katika siku ya Jumamosi saa 1 ya asubuhi au saa 12 ya jioni. Sema bwana wewe, mimi nimekuja kukuchukua.
Kama ulivyoinama nami nataka ukamuinamishe, nikamuinamishe fulani, maana anisikilizi, anioni kuwa na thamani, ashirikiani nami katika lile ambalo unamwambia, anayemwelekeza yuko bize na watu wa nje tu kuliko mimi. Sasa nami nahitaji leo, kuanzia leo akanisikilize, akanipe haki zangu za msingi. Takalomwambia awe ndio, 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 ndio. Utachuma hilo kwa nia. Ukishalichuma hilo utaliweka katika kitambara cheusi tu. Yaani utachuma, utalifinika katika kitambara cheusi, kisha utarudi nalo mpaka nyumbani kwako. Ukisharudi nalo mpaka nyumbani kwako, kama ni karibu na nyumbani kwako, basi si lazima uchukue kitambara cheusi. Utatia nia hizo za kumwinamisha huyo, asisikilize mtu mwingine tena isipokuwa wewe na baba yake na mama yake na familia yake. Kama hutaki pia familia, maana familia zingine sasa hivi zinapenda sana kuingilia ndoa za watu. Kama hutaki ya familia pia iingilie kati katika mahusiano yenu na maendeleo yenu, pia utatilia nia, mimi sitaki familia ya fulani iingilie tena, isikie, ingilie tena masuala ya ndoa yangu mimi na fulani. Nahitaji kuanzia leo huyu fulani akanisikilize mie kama mke wake au kama mumewe, na haki zangu za msingi nizione, na utulivu ndani upatikane, na kuacha kukupiga piga huku kwa aache. Sio utachukua ile dudu utarudi nalo nyumbani. Kurudi nalo nyumbani, sasa nitakachokuambia, nitakachokulazimu ni rahisi sana. Litie katika sufuria au sana sana inapendeza unapata chungu. Chungu kikubwa. Kuna vyungu fulani hivi vikubwa. Unaweza ukatia maji hata lita 5. Kile chungu kile unaweka katika jiko la gesi, tia maji yako, unatia na mkojo wako. Yaani unachukua hili unalitia katika maji, katika sufuria au katika chungu. Inapendeza zaidi kupata chungu. Unachukua maji yako kama ni lita 5 au lita 3, unatia mule katika kile chungu au katika sufuria, unachukua na mkojo wako huo. Unakojoa, unatia umo. Ukishamaliza kukojoa na ukutia umo mkojo wako, unachemsha mpaka uhakikishe imechemka sana pamoja na hilo dude. Hayo maji sasa mwekee huyo mtu akaoge. Naomba usimwekee akanywa. Ukimwekea akanywa itakuwa mtihani. Mwekee akoge hayo maji. Akishakoga akaisha wewe. Mimi Sharifu Teacher napatikana Kitonga kwa namba zangu za simu 0742234554. Yaani ukiweka hayo maji na ukaweka na mkojo wako na ukalichemsha hilo dude, yani kila anapokwenda anafikiria tu. Kama we ni mtoto wa kiume basi atafikiria hapo chini, kama wewe ni mtoto wa kike basi atafikiria hapo tu. Tanisamee jamani, vyombo hivyo chukueni.